Visiwani kule na pengine na pengine. Tunakupongeza sana sana sana.
Serikali imechakaza ardhi kwa vitu vizuri.
Kipindi kijacho tuone kitu gani kipi ambacho hakipo katika haya ambayo umeyafanya.
Ya ikiwa na watalii wengi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, kutoka Mombasa mpaka hapa, na mimi naona hilo linawezekana kutokana na chelezo zinazotengenezwa, bandari zinazotengenezwa, na sasa hivi alikuwa anazungumzia kuhusu teksi za majini kutoka hapa mpaka kule maeneo ya Bububu. So ninafikiri ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa Mheshimiwa Rais.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeingia mimi wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru, mapato ya kodi. Ukikusanya vizuri mapato ya kodi, serikali inakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini serikali inakuwa na uwezo wa kukopa, maana huwezi kukopeshwa kama hukopesheki. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Mabenki leo yanaweka foleni, kila mtu anataka kuikopesha Zanzibar. Wanatambua kwamba tuna uwezo wa kulipa. Yeah. Kwa hiyo tukikopa, hukopi ovyo, unakopa kufanya miradi yenye tija. Na ukifanya miradi yenye tija, fedha zinarudi na unaweza kupata fedha nyingi zaidi kufanya mengine.